Nasema maneno ambayo sio sawa. Hata yeye akiambiwa mwambie maneno haya kwa mtoto wako ambaye ni miaka 7, miaka 10, hatomwambia. Kwa hivyo kwa nini unaisema hadharani maneno ambayo wewe mwenyewe hutaki kuambiwa na wewe mwenyewe hutaki kusifiwa? Kwa hivyo naomba viongozi wetu waheshimiane. Kama wewe unampinga kiongozi fulani, mpinge kwa njia ambayo kwamba inafikiana na sheria, bila kukiuka nidhamu ya kijamii, bila kukiuka maadili mema, bila kutamka matamshi ambayo kwamba sio ya sawa. Tunataka boli itulizwe, tunataka matamshi mabaya yaondoke kutoka kwa jamii yetu na kutoka kwa media yetu.
Kiongozi wetu Secretary General wa UDA alizungumza kwa njia ambayo haikufurahisha wananchi wengi na baadaye aliomba msamaha. Ningependa tu kuhimiza tume ya NCIC kuchukua njia ambazo zitawakemea, zitawafanya wale viongozi wetu, including the former deputy president ambaye kila wakati akizungumza inatoa dhana ya hate speech. So viongozi kama former deputy president na secretary general wa UDA, kama hao ndio wanaongoza Kenya katika mazungumzo ambayo yataleta uhasama, tafadhali NCIC chukua hatua ili tusiende katika njia ambayo tutaona hapo mbele mwaka ujao tuwe na mambo ya vita, tafadhali.
Nashukuru wale walioongea na Imam kwa hotuba yake ilikuwa mzuri sana, nashukuru sana. Na mimi pia ningechukua nafasi hii kusihi ya kwamba Kenya iwe na amani. Tangu tumepata uhuru, tumekuwa na uhuru. Na ukitaka kujua mambo ya shida, angalia jirani zetu, anzia Somalia, Ethiopia, Uganda, South Sudan, Congo. Sasa hatutaki kwenda pale. Tafadhalini viongozi, msianze kutoa hate speech, kutusi wengine na kupanga vijana kufanya fujo. Vijana wasifanye fujo, wasitumiwe kufanya fujo kuharibu nchi yao, wasichome nchi yao. Mkitaka maandamano, fanya maandamano ya amani na kila mtu atafurahia maandamano ya amani, lakini ile ya kuharibu mali au kuumiza wenzako, sasa inaanza hivi, baadaye itakuwa labda itaanza kuwa kikabila, nchi inaweza boromoka, si kitu rahisi, inaweza bomoka, ni rahisi kubomoka.
Allah.